Na pili, napenda kuwashukuru wachezaji wenzangu kwa kuonesha upendo mkubwa kwangu. Mimi na promise kwamba nitaongeza upendo kwao ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kufanya kazi vizuri.
Erasto, umekuwa na misimu mizuri toka nimefahamu umeweza kucheza soka, kwa maana ume maintain national team kwa muda mrefu sana. Nafikiri ndio inawezekana wewe ndio kwa umekaa muda mrefu kuliko wote waliobakia. Ipi siri ya Erasto? Amekaa national team sio kukaa tu, lakini kwa kiwango bora pia.
Kwanza napenda, narudia tena, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, napenda kuwashukuru ambao walimu ambao ninaopitia kwao, wananipa maelekezo mazuri na mimi naweza kuyafanya yale ambao wanayahitaji, wananielekeza. Kikubwa ni kufuata kile ambacho wanachokuambia, kujituma kwenye mazoezi, na kujua nini kazi yako unatakiwa ufanye, ndio kikubwa.
Erasto, wengi wamekuwa wakisema kwamba mafanikio ya Erasto yanatokana nje ya uwanja, yani kwamba ana nidhamu ya maisha ya kiuchezaji nje ya uwanja. Ni vitu gani ambavyo Erasto akiwa free, yani ni sehemu gani pia Erasto hawezi kumkuta? Yaani maeneo gani Erasto hawezi kumkuta?
Mimi kwanza cha kwanza nikiwa nje ya uwanja, cha kwanza napenda kuwa karibu na familia yangu, cha kwanza. Cha pili napenda kuwa na marafiki. Alafu cha tatu mimi napenda sana kusikiliza muziki.
Lakini katika sehemu ambazo hupendi kwenda, ni sehemu gani ambazo tusitarajie haitakaa utokee ukamuona Erasto sehemu gani?
Sehemu ambazo zina fujo fujo huwezi kunikuta hata siku moja. Mimi sipendi fujo.
Klabu unaenda?
Naam?
Klabu unaenda?
Club tunaenda lakini siku moja moja sana na muda mrefu ambao huwa sipendi kwenda mara nyingi.
Kwa mwaka unaweza kana mara ngapi?
Yaani kwa mwaka unaweza kupita nisiende kabisa.
Una nini cha kuwashauri vijana wadogo ambao wanamtazama Erasto kama role model wao?
Napenda kuwahusia vijana wenzangu au wadogo zangu katika kazi yetu ya mpira. Kwanza unatakiwa uwe na discipline kwenye mpira. Ya pili uwe mvumilivu. Ya tatu ujitume. Kingine upende kusikiza mwalimu nini anakuambia uweze kukifanya.